Simba wanakwenda kushinda mchezo, Yanga watoboi. Uliona nini? Naona kama vile Simba ilikuwa mechi yao hii.
Bwana, mimi nilisema Simba si, nani Yanga sioni wakimfunga Simba mechi hii. Yaani naona Simba anashinda au draw. Sasa nafikiri imepatikana draw, imekosekana kushinda kwa Simba, lakini kama refari nafikiri angekuwa makini, line angekuwa makini, Simba walikuwa wanashinda mechi kwa sababu goli la Selemani Mwalimu lilikuwa goli halali. Lakini yote kwa yote, mimi ambacho kama unakumbuka nilisema na kama Yanga itatokea ameshinda, basi nitakuwa mawazo yangu yameenda tofauti na nitakuja hapa nitasema kwamba bwana, nilifikiria vibaya, sikuwa sahihi, ila nilichofikiria nafikiri ndo hiki nilichokiona, kwa sababu niliona Simba hata michezo miwili aliyocheza alicheza vizuri sana, intensity ya kutosha, na nikasema Simba kwenye dirisha dogo kasajili wachezaji wazuri, ndio kitu ambacho kitakachowasaidia kwenye mechi ya leo. Na Yanga watu wanashindwa tu kuelewa mpira. Yanga kadri siku zinavyoenda wachezaji wao timu yao inashuka taratibu. Sasa hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Hata hiyo timu ambayo iliwahi kuwa bora nyakati hizo, kila timu ilishawahi kuwa juu alafu inashuka, ila ninavyowaona Young Africa wanazidi kushuka kadri siku zinavyoenda. Nafikiri waboreshe kikosi chao, kwa sababu Simba wanakuja. Simba sasa hivi wana timu nzuri, wametengeneza timu nzuri. Leo wamecheza vizuri sana mechi nzima Simba. Kilichokosekana nafikiri ni magoli tu ambalo moja walifunga, lakini ndo limekataliwa, ilibidi wafunge mengine. Na waamuzi siku nyingine nafikiri wawe makini, sio tu goli la Mwalimu, hata kuna offside ya Dube pia niliona haikuwa offside, tofauti tu Dube alikuwa hajafunga. Ila mimi na yote kwa yote ninachosema kwamba mawazo yangu nilichokifikiria kimekuwa chenyewe, manake yalizungumzwa mengi, na mimi kila siku nasema mimi katika vitu ambavyo siogopagi kusema wazi kwenye mpira ni ukweli. Mimi niliamini kwamba Simba afungwi mechi hii na Yanga, na nikasema kama sio Simba atashinda basi draw. Yanga sioni yeye akishinda, na kweli imetokea. Na watu wengi nafikiri waliona kwamba Simba anaweza asifungwe, lakini wanakuwa wanaogopa tu kusema, ila mimi nikasema na hiki ndio kilichotokea. Nafikiri sasa watu wataelewa kile nini ambacho nilichokuwa nimemaanisha, Bwana Maji.
Inaonekana Steven Barker kaibadilisha Simba, aina ya sajili zake nyingi alizoleta, lakini namna ambavyo timu yake umeiona kwa leo, kwa sababu katika mechi zake ngumu alizocheza hii ni mojawapo, na namna alivyocheza unaona kwamba kuna kitu kwa mwalimu Steven Barker.
Kabisa. Simba wamepata kocha mzuri mno, kwa sababu unaweza ukawa na wachezaji wazuri Maji, ila usio na mwalimu mzuri. Hawa watu wote wanategemeana, kocha mzuri na wachezaji wazuri. Sasa Simba kwenye dirisha dogo, ndio maana mimi namsifia sana mtu waliofanya usajili wa dirisha dogo, kuanzia wachezaji mpaka mwalimu. Yaani wameleta wachezaji sahihi na mwalimu sahihi. Kile kilichoonekana leo humu ndani kiwanjani akiji tu kwa bahati mbaya. Yaani unaona kabisa Simba ukija haraka haraka unaweza ukasema Simba ndio Yanga, labda wamekaa miaka 4 pamoja mitatu, lakini timu ina miezi 2 tu sijui na mwalimu mpya, unaona kabisa kuna utofauti. Yaani niwe mkweli tu, leo Yanga walikuwa wanaombea mpira huu uishe. Yaani Yanga leo walikuwa wapo. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwalimu bora, na mimi nilipata picha mechi ile na Dodoma walidraw, lakini nilisema mimi kwamba Simba wamepata kipimo kizuri sana ile mechi na Dodoma kuelekea mchezo wa dabi kuliko hata Yanga mechi walioshinda goli 5, kwa sababu Yanga walicheza mechi nyepesi, JKT hawakuwapa game kwa Yanga walirelax. Sasa Simba walitoka kwenye game ngumu yenye intensity kubwa, wakahamishia ule uwezo kwenye mechi ya leo, imekuja kuwapa faida.